Ndugu wananchi, Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kushirikiana na Shirika la Utangazaji Tanzania TBC imeandaa kipindi mahususi cha kuelimisha umma kuhusu umuhimu mkubwa wa kuhifadhi mazingira katika nchi yetu. Labda tujiulize, mazingira ni nini? Mazingira ni vitu vyote vinavyotuzunguka vyenye uhai na visivyo na uhai, ambavyo ni pamoja na ardhi, misitu, hewa, maji, ardhi oevu, wanyamapori, samaki, mifugo na viumbe hai mbalimbali. Lakini ni wazi kwamba maisha ya binadamu na viumbe hai hutegemea mahusiano mazuri kati ya watu na mazingira. Binadamu akiharibu mazingira, mazingira nayo yataharibu ustawi wa maisha yake. Dunia na nchi yetu kwa ujumla inakumbana na changamoto nyingi zinazotokana na uharibifu na uchafuzi wa mazingira. Uharibifu wa mazingira uliokithiri ni pamoja na ukataji miti ovyo, kuchoma moto misitu na vichaka kiholela, utupaji ovyo wa taka zikiwemo taka ngumu, plastiki, maji taka na kemikali. Sasa athari za uharibifu wa mazingira ni pamoja na kukauka kwa vyanzo vya maji, mmomonyoko wa ardhi, kupotea kwa wanyamapori na makazi yao, kuvurugika kwa mifumo ikolojia ya majini, kuibuka kwa magonjwa mbalimbali ya binadamu, wanyama na mimea, lakini pia ukame au mvua kubwa zinazoambatana na mafuriko au tufani, lakini uharibifu wa miundombinu ya usafirishaji, umeme, majengo, lakini pia uharibifu wa mazao, uhaba wa chakula cha binadamu, mifugo na wanyamapori, na hata vifo vya viumbe hai ikiwemo binadamu. Kutokana na athari hizo, mazingira ni ajenda muhimu sana kwa taifa letu. Inatulazimu kukuza uelewa wa wananchi na wadau kwa ujumla kuhusu hali ya mazingira yetu, faida zinazotokana na uhifadhi na usafi wa mazingira yetu, athari zinazotokana na uharibifu wa mazingira, sera na mikakati ya kuokoa mazingira yetu. Sasa jitihada gani za uhifadhi wa mazingira zimefanyika? Serikali na wadau wamefanya jitihada kubwa katika uhifadhi wa mazingira. Jitihada hizo ni pamoja na kutenga takriban 40% ya eneo lote la nchi kuwa eneo la hifadhi, na kati ya hizo 7% ni eneo la bahari na 33% ni nchi kavu. Aidha, nchi yetu ina sera na sheria za kulinda mazingira na ina vyombo vya kusimamia uhifadhi na usafi wa mazingira, ikiwemo Ofisi ya Makamu wa Rais inayosimamia Muungano na Mazingira. Tuna Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC, tuna Wakala wa Misitu Tanzania, lakini pia Kituo cha Taifa kinachofuatilia kaboni, Wizara ya Maliasili na Utalii na taasisi za utalii za utafiti hususan TAFORI, TAWIRI, vyuo vya nyuki. Tuna vituo vya utafiti wa viumbe maji kama TAFIRI na sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na idara na vyuo vikuu vinavyofundisha au kutafiti kuhusu misitu, wanyamapori na hata wadudu. Serikali pia imeweka lengo kwa kila halmashauri kupanda na kutunza miti milioni 1.5 kila mwaka. Aidha, kwa maeneo ya mijini, kila halmashauri ina kitengo kinachoshughulika na ukusanyaji na utupaji wa taka katika maeneo mahususi, yaani madampo. Lakini pia sekta binafsi imeanza jitihada za uchakataji na urejelezaji wa taka. Lakini serikali imefanya kampeni mbalimbali za upandaji miti na kuhimiza usafi wa mazingira nchi nzima. Serikali na sekta binafsi zikiwemo taasisi za fedha zimeanzisha programu za kutoa motisha kwa mikoa, wilaya, halmashauri na shule zinazofanya vizuri zaidi katika utunzaji na usafi wa mazingira. Na baadhi ya halmashauri zimeanza kujishughulisha na biashara ya kaboni kama motisha ya kuhifadhi misitu.
Serikali inashirikiana na wadau mbalimbali kutafuta vyanzo mbalimbali vya fedha kugharamia uhifadhi na utunzaji wa mazingira, ikiwemo taasisi inaitwa ECF, lakini pia kuna WWF, kuna shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira, kuna shirika la Umoja wa Mataifa la kusimamia masuala ya wakimbizi, lakini pia kutoa hati fungani za kijani. Sasa kwa msisitizo, halmashauri na vijiji vinatakiwa kuhifadhi misitu na hasa ile ya asili na vyanzo vya maji na maeneo oevu nchini ili yasiendelee kuharibiwa. Mipango ya matumizi bora ya ardhi izingatiwe, ikiwa ni pamoja na kutenga vitalu vya ufugaji na maeneo ya kilimo cha mazao na kupanda miti ambao ni rafiki wa maji kwenye vyanzo vya maji. Na jitihada hizo zimeleta matokeo mazuri katika ngazi mbalimbali hata hadi hivi sasa. Lakini jitihada zaidi zinahitajika ili kukabiliana na changamoto zinazoendelea kujitokeza. Na kwa muktadha huo, sasa ningependa nizungumzie masuala muhimu yafuatayo. Kwanza ni usafi wa mazingira. Hali ya usafi wa mazingira kwenye maeneo mengi katika nchi yetu hairidhishi kabisa kutokana na kutupa taka hovyo na kupelekea uchafu wa aina mbalimbali kuzagaa. Sasa tatizo hili limechangia kwa kiasi kikubwa kuenea kwa magonjwa na uchafuzi wa rasilimali maji zikiwemo sumu. Sasa ili kudhibiti taka, inatupasa kuchukua hatua mbalimbali, ikiwemo kujenga nidhamu ya kutupa taka katika vyombo au maeneo yaliyopangwa, na kwa ajili hiyo ni muhimu kutenga taka kati ya zile zinazoweza kurejelezwa na kutumika kama malighafi, lakini pia taka zinazoweza kutumika kutengeneza mbolea, hayo biogas au takasumu na kadhalika. Lakini ni sekta binafsi ni vema sasa ijenge utamaduni wa uwajibikaji wa kuondosha taka zinazotokana na shughuli zao za uzalishaji, lakini ni muhimu sana wahakikishe hawaendi kuzitupa kwa kificho sehemu zisizofaa kama baharini au kwenye maziwa au kwenye mito na kadhalika. Ninapongeza baadhi ya makampuni ambayo yameanza kurejeleza taka kuwa malighafi katika uzalishaji wa bidhaa. Na mfano mzuri ni viwanda vinavyozalisha vinywaji baridi wanaotumia chupa za plastiki zilizotumika kutengeneza bidhaa mbadala. Safi sana. Aidha, ofisi ya Makamu wa Rais imeanza kuweka utaratibu wa kisheria ili kutoa motisha hasi kwa halmashauri zinazofanya vibaya, lakini pia motisha chanya kwa halmashauri ambazo zinafanya vizuri katika usafi wa mazingira kila mwaka. La pili ni nishati safi ya kupikia. Tarehe 8 Mei mwaka huu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua mkakati wa taifa wa nishati safi ya kupikia ambao unalenga kuleta mageuzi makubwa katika matumizi ya nishati ya kupikia ifikapo mwaka 2034, ambapo tunatarajia 80% ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. Sasa utekelezaji wa mkakati huu unalenga kupunguza ukataji miti kwa ajili ya kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia. Hatua hii tunaamini itapunguza athari za kiafya, kijamii na kiuchumi zinazotokana na matumizi ya nishati chafu ya kupikia. Ninawasihi sana Watanzania wenzangu kuunga mkono juhudi hizi za Mheshimiwa Rais, ikiwa ni pamoja na wananchi na taasisi, na hasa zinazolisha watu zaidi ya 100 kwa siku, ambazo zina uwezo wa kuhama, basi wahamie kwenye nishati safi mara moja. Sekta binafsi ninaiomba iwezeshe upatikanaji wa nishati safi kwa gharama nafuu mijini na vijijini, na kubuni teknolojia rahisi na zenye gharama nafuu zitakazowasaidia wananchi wa kipato cha chini kutumia nishati safi ya kupikia. Jambo lingine ni biashara ya kaboni. Makampuni au watu binafsi Wanaweza kufidia uzalishaji wao wa gesi chafuzi kwa kununua mikopo ya kaboni kutoka kwa taasisi au vijiji vinavyopunguza au kuondoa uzalishaji wa gesi chafuzi kwa kutunza misitu ya miti au mikoko. Kwa maneno mengine, yapo makampuni katika nchi tajiri yanayojitahidi kupunguza kiwango chao cha uzalishaji wa kaboni kwa kufadhili miradi ya kupunguza uchafuzi kama vile uhifadhi wa misitu. Halmashauri ya wilaya ya Tanganyika ni moja ya halmashauri zinazonufaika na biashara ya kaboni, ambapo vijiji 8 vimepokea takriban shilingi bilioni 8 katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Biashara ya kaboni ni fursa ya kuwezesha uhifadhi wa mazingira na kuchangia pato la taifa na ustawi wa jamii inayohifadhi misitu kwa makubaliano ya kulipwa na madalali wa makampuni yanayotaka kufidia uzalishaji wao wa gesi chafuzi. Hadi sasa jumla ya miradi 50 ya biashara hii imesajiliwa na kituo chetu cha kitaifa cha ufuatiliaji wa kaboni na inatekelezwa katika hatua mbalimbali. Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kushirikiana na kituo cha ufuatiliaji wa kaboni inaendelea kutoa elimu kwa umma ili halmashauri na wananchi wanaomiliki misitu wachangamkie fursa hiyo kwa kuibua miradi. Eneo lingine ni uchumi wa buluu. Uchumi wa buluu ni shughuli za uzalishaji mali au huduma kwa kutumia rasilimali za bahari na maji kwa ujumla, ikiwemo samaki na viumbe wengine vya majini, mikoko, matandawazi, madini na nishati kutokana na nguvu ya maji. Sasa eneo la Tanzania linalofunikwa na maji pamoja na fukwe vina rasilimali na fursa nyingi za kuchagiza maendeleo ya taifa letu. Na fursa hizo ni pamoja na uchimbaji wa madini, mafuta na gesi asili, lakini hapo uvuvi, kuna viwanda vya kuchakata samaki, usafiri wa majini, utalii wa aina mbalimbali, kuna utafiti wa viumbe hai majini, uzalishaji wa umeme, michezo na kadhalika. Lakini ili utajiri mkubwa wa rasilimali maji zilizopo nchini na fursa zinazoambatana nazo ziweze kutumika ipasavyo, inatulazimu kama taifa kuzitunza na kuhakikisha matumizi endelevu ya rasilimali zote za uchumi wa buluu. Maana yake inabidi kuzilinda rasilimali hizo na kuepuka uchafuzi wa mito, maziwa yetu, bahari pamoja na fukwe zote. Wito wangu kwa mashirika yasiyo ya kiserikali, washirika wa maendeleo na wadau wote, na waomba waungane nasi katika kuhamasisha na kukuza uelewa kuhusu matumizi endelevu ya rasilimali za uchumi wa buluu. Na nawasihi washirika wa maendeleo kuunga mkono utekelezaji wa sera hii kupitia nyanja za kitaalamu, teknolojia na fedha. Ndugu wananchi, kwa kuhitimisha, kuanzia tarehe 27 mwezi huu wa 7 mwaka 2024, Ofisi ya Makamu wa Rais kupitia TBC1 kila siku ya Jumapili saa 1:30 usiku na kupitia TBC Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 usiku itawaletea mfululizo wa vipindi vya elimu kwa umma kuhusu masuala mbalimbali ya uhifadhi wa mazingira vinavyolenga kuhamasisha wananchi na wadau kuhifadhi mazingira ya nchi yetu. Ni matumaini yangu kuwa kipindi hiki cha Mazingira Yetu na Tanzania Ijayo kitakuza uelewa na kuleta hamasa kwa wananchi na kuleta chachu zaidi ya kubadili mtazamo wetu katika kuongeza ushiriki wa Watanzania wenzangu katika kutunza na kuhifadhi mazingira yetu. Na wasihi Watanzania wote kufuatilia kipindi hiki ili kujielimisha kuhusu uhifadhi wa mazingira, mazingira yetu, uhai wetu. Mungu ibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kiangazi tuyatunze, tuyatunze mazingira.
Mjomba, Tumuunge mkono Rais Samia kuijanikisha nchi Tanzania, na makamu wa rais amesisitiza tupande miti.